Kipekee kabisa niwatakie heri ya Krismasi na mwaka mpya. Kama familia yangu, kama wazazi wangu, kama ndugu zangu, kama mama zangu, baba zangu, nina kiburi mjini ni kwa ajili yako. Nina kiburi mjini ni kwa ajili yako, kwa sababu Mungu amenikutanisha na wewe. That's why niko hapa leo. Fahari yangu ni wewe. Ninaiombea Mererani. Mererani haijalaaniwa. Mererani imeinuliwa juu. Ninakubariki wewe unainua mkono juu katika jina la Yesu. Ubarikiwe. Haleluya. Lakini kipekee kabisa pia nipende kumshukuru Bishop wetu, mlezi wetu, jicho letu la tatu kabisa, Mheshimiwa Apostle Willy K. Akyoo. Ni mlezi na mshauri wa hali ya juu sana kwenye huduma hii, na anatupenda. Upendo wake hauna unafiki kabisa juu ya huduma hii. Kwa hiyo Bishop, popote pale unaponifuatilia, mimi kijana wako ninakupenda na ninakutakia heri ya Krismasi na mwaka mpya wewe na familia yako katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia familia nzima ya wanabetheli popote pale walipo, watumishi wote wa Bethel Calvary Church ninawapenda. Nyie ni watu wa maana sana, ni watu wa nguvu sana. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi, nyota zenu zimewaka na maisha yenu yamewaka katika jina la Yesu. Kwa hiyo niwatakie heri ya Krismasi na mwaka mpya popote pale mlipo, kwenye makanisa yenu, kwenye vituo vyenu vya kazi. Mungu awabariki sana watumishi wote wa Bethel. Lakini kwa wote kwa ujumla, heri ya Krismasi na mwaka mpya. Tukutane kwenye mkesha wa tarehe 24 kuwasha nyota yako, na mkesha wa funga kazi tarehe 31. Mungu akubariki sana. Tutakuwepo hapa pia tarehe 31. Mungu akubariki. Karibu sana popote ulipo. We love you. Be blessed. Prophet Emmanuel, I love you.